Tuanzie katika soka letu kwa hivi sasa ambapo ligi kuu ya NBC jana ilizidi kushika kasi ambapo mabingwa watetezi Young Africans alikuwa ugenini katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo kupambana na JKT Tanzania chini ya kocha Ahmad Ali, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu, yani 0-0 ndani ya dakika 90 za mwamuzi Ahmed Arajiga. Licha ya matokeo hayo, Young Africans inaendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ikiwa na alama 46, mbili zaidi ya Simba Sports Club ambayo wanacheza leo. Mchezo huu pia ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa mwalimu Miloud Hamdi kuwa kocha mkuu akiwa anasimama pale, tofauti na mechi ya awali dhidi ya KenGold ambao alitambulishwa lakini alikuwa hajakaa katika benchi la ufundi la Young Africans. Tuanze kukitazama kiwango cha Young Africans hapo jana. Michael Johnson Nguli, kwa kiwango gani ulikitazama kiwango cha Young Africans mchezo dhidi ya JKT Tanzania?
Hii ni mechi ambayo ukiangalia matokeo kwa maana ya ile final result, una credit lazima uwape JKT kwa kile ambacho wamekionyesha jana, kwa sababu wao waliingia kama timu ya pili uwanjani, lakini hiki kilichotokea nafikiri ni watu wachache sana ambao walikuwa wanaweza kuamini kwamba JKT anaweza akawazuia Yanga kwenye uwanja wao nyumbani. Lakini ukirejea nyuma kidogo, sio mara ya kwanza, nakumbuka msimu uliopita ilikuwa suluhu hapa katika uwanja huu. Kwa hiyo unaona ni kama vile JKT wametengeneza ubora hasa wanapokuwa nyumbani wanapocheza dhidi ya Yanga. Ukiangalia eneo kubwa ambalo JKT walikuwa na ubora mkubwa sana nafikiri kwenye defense. Ingawa kuna makosa machache yalijitokeza, lakini eneo la defense ndilo ambalo lilikuwa linaonekana kuwa na ubora mkubwa sana. Sambadi Nangu aliongoza ile safu na walikuwa na ubora mkubwa sana na Edison Katanga.
Wilson Nangu na Edison Katanga.
Kikubwa walizuia ule ubora wa Yanga usionekane, ile style ya uchezaji ya Yanga, kwa sababu Yanga mara nyingi huwa wana press. Wana press na ndio maana magoli mengi ambao wakati mwingine wanafunga Yanga ni yale magoli ambayo nyie wenyewe mmekosea. Yaani unakuwa na mpira, unafanya makosa, unanyang'anywa mpira, linaenda linafungwa goli. Ndicho ambacho kinafanywa na Yanga mara nyingi sana, hasa ukiangalia jinsi ambavyo Mzize anavyocheza, Aziz Ki anavyocheza, wengi sana pale mnapoanza mpira unaona wengi wanakuwa wako juu wakisubiri mkosee. Mkikosea pale ndipo ambako wanaenda kuadhibu. Hayo makosa jana yalikuwa madogo sana au machache sana. Nakumbuka walifanyika makosa kama mawili ambayo JKT walienda kuondoa mipira. Lakini ukiangalia pia walizuia namna ambavyo Yanga wasicheze kwenye shape yao ambao kila siku wanacheza.
Wanacheza na kumekuwa na hoja kuhusiana na mabadiliko ya coach Miloud Hamdi ya Chama Pacome, wakati Mzize unataka kuitanua defense ya JKT Tanzania alafu unafanya mabadiliko ya nyota hao. Wanahoja wanazungumzia kuhusiana na hoja hiyo, Dickson Majaliwa.
Matokeo ya hizi timu kubwa yakitokea ambayo sio ya ushindi, nafikiri kunakuwa na vitu vingi watu wanazungumza, lakini ni muhimu sana kuzingatia timu pinzani wakati wanapambana na hizi timu, kwa sababu zinakuwa zimejipanga kwa namna nyingi. Yaani kwa namna yoyote Young Africans wangeanza tayari ni kama Ahmad alikuwa ameshajipanga namna gani anaweza kuwazuia. Ujumbe ambao alikuwa ameshaweka kwa wachezaji, maneno aliyokuwa amezungumza nao kwenye dressing room, wachezaji wameanza kuyafanyia toka mechi inaanza mpaka inaisha. Kwa hiyo haijalishi namna gani Young Africans wangeanza. Of course wamekaa nyuma, unataka uwe na Mzize ambaye anaweza maybe aka open defense line, lakini sifa kubwa ya Mzize ni kwenye kukimbia. Sio mchezaji ambaye maybe anaweza aka open defense line kwa kupiga chenga, kufanya dribbling, anaingia kwenye box anatengeneza nafasi. Hiyo ni ngumu kwake. Pacome anaweza akafanya hivyo, lakini sio mara zote mchezaji atakuwa na game nzuri. The way ambavyo JKT defense line yao ilivyokuwa mpaka wanapata man of the match wao, ni timu ambayo unatakiwa ipatie credit kubwa kwa namna gani wanaweza kuwazuia Yanga. Cha kwanza, Ahmad aliwaheshimu Young Africans. Kabla ya mchezo alikuwa ameshazungumza ndio timu bora Afrika, kwa sababu alikuwa anajua tayari wachezaji wake wote, alikuwa ameshawaambia tumecheza na Young Africans mechi.
Na hoja ya huku upande wa pili wanaozungumzia ni kwamba Pacome, Chama ni wachezaji ambao wanaweza wakaistretch ile defense line tofauti labda na Msonda ambaye kiasilia ni mshambuliaji ambaye anaweza akastick tu pale mbele. Ndio hoja inakuja hapo, yani aina ya wachezaji ambao walitoka kama ni wabunifu zaidi ambao unaamini kwamba wangeshirikiana na wengineo labda wangeweza kuistretch, kwa sababu kama timu inabaki nyuma wao hawataondoka tu, lazima muwavute.
Na ndio maana nakwambia kikubwa mimi naamini Ahmad alifanya homework kwa kila mchezaji wa Young Africans. Tukumbuke game ya kwanza walipoteza kwa mabao mawili, lakini walikuwa pungufu. Sasa ameifanyia homework Yanga, ameangalia mechi yao zidi walivyocheza na Msaja. Maybe ilikuwa ni study case nzuri kwake kabisa, akachukua pale kwamba Young Africans tunaweza tukikaa nyuma tukawa na nidhamu kubwa, tunaweza tukawazuia. Kwa hiyo kwa namna nyingi angeanza Pacome, maybe angeanza sijui angeanza Mzize au Chama yeye mwenyewe wakawekwa wote pamoja, bado alikuwa anajua tusiruhusu 1v1 situation, kwa sababu hizo ndo zinaleta matatizo. Ukimwachia Pacome na beki mmoja atakuletea madhara. Sifa kubwa ya beki ni kufurahia kulinda. Na JKT jana walikuwa wanafurahia kulinda. Kwa hiyo hata wangecheza dakika zingine 30 bado angekuwa kwenye compact shape yao, bado angezuia, kwa sababu sifa jana walikuwa wanafurahia kuilinda dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo uwezo ukamlaumu Hamid kwamba aliacha wachezaji fulani wa kwanza. Ukipata sare maneno yanakuwa mengi, lakini ni muhimu sana kuzingatia hizi timu zinavyokuja kujipanga. Ukicheza na Young Africans unatakiwa uipe heshima inayostahili, na ndio kitu ambacho JKT walifanya, especially kuwa na discipline kwenye kujilinda.
Sawa, ni mchezo ambao mchezaji bora alikuwa ni Wilson Nangu ambaye ni mlinzi wa kati wa kikosi cha JKT Tanzania. Jinsi ambavyo walivyocheza juu yao Edison Katanga pamoja na Wilson Nangu, juu yao alikuwa Ali Msengi, nyota ambaye ametoka Tanzania Prisons amerejea, amejiunga na kikosi cha JKT Tanzania. Walikuwa fantastic pamoja na golikipa Yakub hapo jana.
Na moja kati ya vitu ambavyo nilivyoona pia, inawezekana mwalimu aliwaambia hata kama mnaenda kushambulia basi mkifika eneo fulani mnatakiwa mbakie hapo. Kwa sababu idadi kubwa sana ya wachezaji wa JKT ilikuwa ni katika eneo lao la chini. Unasema walifanya low block.
Yeah.
Walipiga low block, wakakaa sehemu kwamba tunakwenda, lakini mmoja atatoka, mfano yule Gamba. Gamba ndo alikuwa anaonekana peke yake anakuwa anaenda eneo la mbele, lakini alikuwa wakati mwingine hata alikuwa na mpira anajikuta yuko peke yake.
Gamba Matiko.
Kwa hiyo inabidi atulie, asubiri watu wapite ndo atoe pasi. Kwa hiyo walicheza kimkakati, na kwa bahati mbaya sana, isivyo bahati pengine watu wanakuaga pengine mtu anakwenda na matokeo kwenye mchezo kwamba leo tutafunga 5, leo tutawafunga 6.
Kwenye mchezo ya definitely.
Kisipotokea anaona kama vile yani wachezaji hao leo wamechezaje, lakini hawa ndio wachezaji ambao walishinda goli 5 mechi iliyopita, goli 4. Kwa hiyo nafikiri
Yaani wametoa mechi 5 zilizopita wameshinda zaidi ya magoli 3.
goli 3. Kuna muda hii inatokea kwa sababu mwalimu inawezekana amewafuatilia kwenye hiyo mechi kwamba Yanga wanacheza hivi, wanacheza hivi, wanacheza hivi, wanacheza hivi. Wanatumia sana, wanafanya pressing sana. Maana yake ni kwamba magoli yao mengi ukiyafuatilia kwenye mechi kadhaa zilizopita, yani wananyang'anya mpira hapo juu, wanafunga. Kwa hiyo nafikiri mwalimu alikuja tu na plani nzuri.
Sawa.
Bali ya kusema kwamba hao wachezaji walicheza hivi, Chama ilikuwa mtu sahihi, isipokuwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ile defense ya JKT ndivyo ambavyo, kwa sababu wanajua Chama anacheza hivi, Chama anacheza hivi. Kwa hiyo walikuja na mkakati ambao wa kuzuia hivyo vitu visitokee. Na ilivyo bahati kwao hiyo kitu imewezekana. Kwa hiyo nafikiri badala ya kuanza kusema kwamba wachezaji kwa nini aliwatoa, nafikiri watu waanze sasa wageuke kusema kwamba mwalimu wa JKT alikuja na mpango kazi ambao ulikuwa ni mzuri zaidi, ambao ulienda kuleta tija siku ya mechi.
Alama moja ambayo Young Africans wameipata hapo jana inatoa taswira gani katika mbio za ubingwa?
Nafikiri za the big picture ni kwamba ubingwa utakuwa mgumu mpaka sasa hivi, na unaweza ukatuchukua maybe mpaka mechi ya mwisho, kwa sababu Simba ametoka kupata sare na of course Young Africans walifikiria hiyo ni advantage, na haya matokeo ya jana kwenye matarajio yao hayakuwepo. Yani hawakuona kama wanaweza wakapata sare na JKT kwa sababu ya trend yao ya matokeo. Kwa hiyo muhimu ni wachezaji kutoku give up sasa hivi. Yani muhimu kama unahitaji ubingwa ni kushinda mechi zako ambazo zinakuja kwenye ratiba yako yote. Sasa Simba naye sasa hivi atataka kucapitalize leo ashinde kwa namna nyingi, atatafuta ushindi. Kwa hiyo bado the title race iko on, na so far ukiangalia msimamo unaona ni timu mbili, kwa sababu Azam matokeo yake ametoka kufungwa, Singida Black Stars naye ametoka kufungwa, kwa hiyo bado zitabaki timu mbili. So moja kwa moja inatoa taswira ya ubingwa kwamba unaenda kuwa mgumu sana. Maybe unaweza ikawa mpaka mechi ya mwisho.
Sawa, huo ni mchezo kati ya Young Africans ambao wao walipambana na kikosi cha JKT Tanzania katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Tukitoka hapo tusalie bado jijini Dar es Salaam, katika viunga vya Mwenge jijini Dar es Salaam, njia hiyo hiyo ya kuelekea Mbweni kulikuwa na mchezo Kati ya KMC ambao wao waliwakaribisha Singida Black Stars, mchezo ambao ulimalizika kwa KMC kuchomoza na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Oscar Paul mawili yote yakizamisha jahazi la Singida Black Stars. Ushindi huo umeifanya KMC kupanda mpaka nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ikiwa na alama 22. Huu unakuwa ni mchezo wa pili mfululizo kwa Singida Black Stars kushindwa kupata ushindi tangu kurejea kwa ligi kuu ya NBC. Mambo bado ni dhaifu ile hali kwa mwalimu David Ouma. Mchezo wa kwanza kama kaimu kocha mkuu, sare 2-2 dhidi ya Kagera Sugar. Anasafiri anakuja Dar es Salaam, chapo cha mabao 2-0. Jahazi limekuwa kubwa.
Hali ni mbaya. Hali ni mbaya kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho mwalimu yuko nacho. Nafikiri kwenye mpango kazi wa mechi husika inawezekana hapo ndiko ambako mwalimu anaenda anafanya kitu tofauti kidogo. Kwa sababu ukiangalia kwenye makaratasi kikosi cha Singida Black Stars na kikosi cha KMC utawapa nafasi Singida Black Stars kwa sababu ya kwanza wana nyota wengi ambao wana experience ya kutosha, ubora wa kikosi, mchezaji mmoja mmoja bado Singida Black Stars wanaonekana kuwa bora, lakini namna ambavyo unakuja kwenye aina ya mchezo ambao unakuja nao kwenye mechi husika, hapo ndiko ambako sasa Black Stars jana wamejikuta kwenye wakati mgumu sana. Goli mbili zote walizofungwa ni goli ambazo kuna makosa either kwenye defense au kwenye eneo la katikati kwa maana ya kiungo au kaba. Haya ni makosa ya defense. Angalia beki alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kugeuka apige apige dalizi.
Na uondoe, yeah.
Mpira akaukosea, goli ulipatikana, goli rahisi kabisa kwa mlinzi ambaye ana uzoefu kama Ken Juma, utegemei makosa kama yale, kwa sababu pale tayari kwa kuna option ya yeye kuweza kuokoa mpira, lakini kwa sababu kwanza katika hali ya kawaida Ken Juma ni mzito, yani hana spidi, unaona. Kwa hiyo lazima awe na beki ambaye anafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu hana spidi. Hata ukitanguliza mpira mkisema mkimbizane utamwacha, lakini unaweza kuona nafasi kama hiyo. Alikuwa na nafasi kabisa kuondoa ule mpira, lakini amewacha umedunda ule mpira. Naweza kuona nafasi kama hiyo.
Akilianzia pop-up.
Kwa hiyo nafikiri mpira mechi goli la pili imepigwa pasi ndefu, imewekwa njiani, mtu kapita kaenda kufunga goli la pili.
Yeah.
Kwa hiyo bado kuna hiyo changamoto ya mawasiliano kwenye eneo la defense, hasa kwenye kikosi cha Singida. Mechi iliyopita dhidi ya Kagera uliona namna ambavyo walipata shida pia kupata goli la kusawazisha, goli la penalti. Pasi hiyo hapo imevuka eneo kubwa sana la uwanja. Na ukiangalia pia watu ambao walikuwa na madhara pale walikuwa ni wawili against watatu. Singida walikuwa watatu, KMC walikuwa wawili ambao walikuwa na madhara ya moja kwa moja kwenye goli. Kwa hiyo bado nafikiri kwenye kulinda kuna hiyo changamoto, na mimi binafsi naona labda pengine ni aina ya kuchagua kikosi gani ambacho kinaweza kikaimudu hii mechi. Hiyo pia bado kwa mwalimu naona kama ni mechi ya pili sasa, naona bado ana wakati mgumu sana kusema kwamba huyu Msumi hii mechi ya kwake, hii sio ya kwake, acheze huyu. Hapo pia kuna changamoto.
Nyota ni wengi, machaguo mapana, lakini nani kwamba aicheze, hiyo ndo shida kwa David Ouma.
Nafikiri hiyo mimi binafsi naona hiyo ni imekuwa changamoto pia.
Sasa kitu gani kimebadilika kwa Singida? Singida Patrick Aussems, Singida ambayo alikuwa nao Ramadhani Swazulimo aliishika timu ikawa inakwenda mpaka sasa ya David Ouma.
Yaani unajua ukiwa mchezaji wa Singida Black Stars na kuondolewa kwa Patrick Aussems, ili viongozi natakiwa waeleweshe vizuri kwa nini ulimuondoa kocha, tulikuwa tunapata matokeo. Unajua
Kimfumo Dickson, uchezaji mpaka hivi sasa Singida inasafa.
kimfumo nakwambia of course, yani walivyokuwa wameanza kwenye ligi, ilianza ni timu ambayo inashinda magoli mengi, na sasa hivi unaona kuna tofauti ya mabadiliko ya kimfumo. Sasa kumaster wachezaji, kumaster mfumo wa coach baada ya siku kadhaa, wiki chache, inakuwa ni ngumu, sababu ameondoka Patrick Aussems, kaja Swazilimo, then sasa hivi na David Ouma, itakuwa ni ngumu. Na umezungumzia ana option ya wachezaji wengi, kwa bado hajapata hata ile muunganiko wa timu ambayo anahitaji, ajue ni mchezaji gani hii mechi anafiti, afanye nao mazoezi, kwa sababu inawezekana kwenye training amekuwa nao kwa muda mrefu, lakini training sio mechi husika. Unavyoenda kukutana KMC ambayo matokeo yake yenyewe kwenye mechi tano ambazo zimepita yakuwa mazuri, wanapata ushindi, inatoa picha kwamba timu sasa hivi iko katika hali nzuri kiuchezaji, lakini David Ouma is a good coach. Kwa hiyo with time akipatiwa, nafikiri anaweza akapata mfumo ambao unawafaa wachezaji wote, na
Unaona Wasingida wakiwa na muda mrefu kwa training.
inaweza ikachukua mechi kadhaa, mechi mbili, mechi tatu, lakini bado naona wana nafasi ya kumaliza top 4 kwa sababu David Ouma ni kocha mzuri.
Kwa dakika chache sana, Kali Ongala anazidi kuijenga KMC.
Yeah.
Michael.
Kabisa. Kuna mabadiliko umeyaona, ingawa kuna changamoto pia ya kuwa na wachezaji ambao yani labda wachezaji wengi wa Kitanzania huwa mara nyingi wanakuwa hawana consistency. Yani leo atakupa hivi, kesho atakupa vile. Yani leo anaweza kuwa na kiwango kikubwa, kesho akacheza tofauti. Kwa hiyo hiyo pia bado kazi anayo. Sasa ku maintain hicho kiwango, hiyo ndo kazi ya mwalimu, lakini pia ni namna ambavyo wachezaji wenyewe wanajielewa kuhakikisha kwamba wanaweza wakawa na ubora mkubwa. Wameshinda mechi ambayo hawakuwa wanapewa nafasi kwa mujibu wa makaratasi, lakini wameshinda. Kwa hiyo kushinda mechi hii inaweza ikawaongezea ile confidence kwenye michezo ijayo, lakini bado naiona timu ambayo inacheza sana mpira. Unajua KMC ni timu ambayo inamiliki sana mpira.
Sawa, hao ni KMC ambao jana waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Singida Black Stars. Naamini kwamba ile vita ya wasemaji wa timu hizi mbili, Khalid Chukuchuku na Hussein Foli Masanza, ikazidi kunogeshwa hapo jana. Na Masanza, tutazungumza nini sasa kwa Chukuchuku baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-0 hapo jana kwenye dimba la KMC Complex? Tutoke hapo jana, furaha ikawa kwa wazee wa Chunya Makarasha baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 timu ya KenGold, ambapo hatimaye sasa imepata ushindi kwenye ligi kuu ya NBC kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miezi 4 baada ya kuifunga Fountain Gate kwa kichapo cha mabao 2-0 jana kwenye dimba la Sokoine jijini Mbeya. Hii ni mara ya kwanza KenGold kupata ushindi tangu ilipofanya hivyo dhidi ya JKT Tanzania Oktoba 4 mwaka jana. Magoli ya KenGold yalifungwa na Selemani Bwenzi kwa mkwaju wa penalty. Yeye mwenyewe alisababisha mkwaju wa penalty na yeye akaenda kufunga. Hilo hapo tukio. Michael Johnson Nguli.
Na ni clear penalty, clear penalty. Kipa alikosa mpira kamgusa mtu.
Angalia kwanza hiyo composure aliingia nayo Selemani Bwenzi, akamwona anakuja, akaugonga hivi kwenye paja lake. Golikipa akamchezea foul.
Pale unasifu sasa, unasifu uwezo wa Bwenzi. Sio kumlaumu golikipa, kwa sababu alichokifanya Bwenzi ni kitu ambacho mimi na wewe labda pengine na golikipa hatukuelewa kama anaweza kufanya kitu kama kile. Ametumia akili nyingi.
Yes, ni mkongamani yule pale. Shukrani sana Mtozi. Ni huyu hapo alivaa lasta jezi namba 26, afu penalty akapiga nayo Bwenzi. Sawa.
Yes. Unaweza kuona pia namna ambavyo alikuwa na kwenye ubora, lakini jana umeona pia goli ambazo wamefungwa Fountain Gate ni goli ambazo makosa ni yale yale, yani Fountain Gate kwenye eneo la defense hawajabadilika, wako vile vile.
Fountain.
Nafikiri niliwahi kuzungumza nikasema moja kati ya timu ambazo zinajua zinaweza kufunga walikuwa ni Fountain Gate, hasa katika mzunguko wa kwanza, lakini changamoto yao kubwa ilikuwa pia ni kuruhusu magoli. Sasa kwenye mechi hii wameruhusu goli afu wao wameshindwa kufunga. Hapa sasa unaweza ukaenda ukaanza kuona umuhimu wa Suleiman Mwalimu ambaye aliondoka kwenye timu. Inawezekana Mwalimu bado hajapata mtu ambaye anaweza kavaa hivyo viatu.
Lakini Johnson Nguli, yenyewe wachambuzi mmeisifia Fountain jinsi ilivyocheza dhidi ya Simba kwa mwalimu Matano alivyokuja na alivyoitengeneza timu.
Ni kweli, lakini kuna ndio maana nikasemaje, bado Suleiman Mwalimu alikuwa anaonekana ana nafasi kwenye kikosi. Bado mtu kama huyu mchezaji ambaye yuko kwa mkopo ametoka Singida Black Stars, Edgar William. Wale pacha yao ile ilikuwa ina impact kubwa sana kwenye kikosi. Inawezekana mechi iliyopita ni kwa sababu ya nature ya mechi yenyewe, ndio maana watu walikuwa wanajituma zaidi, lakini inawezekana pia wamepoteza mchezo kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu walitumia nguvu nyingi sana dhidi ya Simba. Kwa hiyo inawezekana kuna sababu nyingi sana ambazo zimewafanya wao wamepoteza huu mchezo, lakini bado haiondoi kwamba defense yao imekuwa na makosa mara kwa mara.
Sawa, nyota yule wa KenGold ni Grad Kiala. Dickson, ukitazama Fountain, mwalimu Robert Matano ameifumua Fountain. Wachezaji ambao kwa tumewazoea kikosi kile cha mara kwa mara kinaanza sasa hivi hawapo. Unakuta wako bench wakina Laurian Makame, una Kiimbwa, Dickson Ambundo, Kulandana, yani wanakuwa so part ya timu, yani ni nadra, yani kuna maingizo mapya Mengi sana katika kikosi cha Fountain.
Na matokeo yake ndio haya anayoyapata, yaani sio ya bahati mbaya, kwa sababu ukiwa coach unapatiwa timu katikati ya msimu, usijaribu kubadilisha mambo mengi, especially ukikuta timu ilikuwa haifanyi vibaya kiasi hicho, kwa sababu sio kwamba Fountain Gate walikuwa maybe kwenye nafasi mbaya za kushuka daraja, ilikuwa kwenye zile nafasi za juu. Kwa hiyo ni kuadjust baadhi ya vitu. Kama unaona mchezaji fulani kiwango chake kimeshuka, unampatia mwingine nafasi, lakini kubadilisha almost wachezaji wanne au watano kwenye kikosi cha kwanza, na bahati mbaya Selemani Mwalimu naye ameondoka, hiyo lazima italeta madhara kama haya. Hiyo defense line yao ni moja ya defense ambazo ziko very sloppy ukiwa unacheza nazo. Yaani una uhakika ukicheza na Singida Fountain Gate utapata goli. Kwa timu yoyote ambayo ikiwafuata golini kwao, aina ya magoli wanaoruhusu, even penalty ambayo kipa ameruhusu was unajiuliza kama kweli ni kipa ambaye anaweza anacheza timu kama ya Premier League. Lakini all in all kwa Matano, hiyo ni moja ya makosa ambayo alifanya, kubadilisha kikosi karibia chote, kwa sababu hapo wachezaji wengine ambao walikuwa wapatiwe nafasi ndio wanaanza kuingia waanze kumaster, lakini angeacha wale wachezaji ambao walikuwepo. Lakini all in all huwezi ukamlaumu, ni kocha ambaye naye alitaka kuonyesha kitu chake, lakini inaweza ikamchukua naye muda kupata timu yake ambayo anahitaji.
Na michezo mitano ya Fountain Gate hawajapata ushindi mpaka hivi sasa. Kumbuka Fountain mechi ya jana wamekubali kichapo cha mabao 2-0. Mechi iliyopita walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Simba Sports Club, lakini kumbuka walikubali kichapo cha mabao 5-0 kutoka kwa Young Africans, walikubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Namungo Football Club na walikubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Azam Football Club. Kwa hiyo michezo mitano yote hawajapata ushindi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Robert Matano ana kazi ya ziada. Ushindi wa jana, ukiachana matokeo haya mabaya ya Fountain Gate kwa dakika chache, ushindi wa jana unairudisha kwa kiasi gani matumaini ya KenGold ya kusalia kwenye ligi ya NBC?
Matarajio ni makubwa sana, na wachezaji waliopo, like goli ambalo Chirwa amefunga linakupatia matumaini kwamba wana wachezaji ambao wanaweza wakapambana, kwa sababu sasa hivi ni wao kuhakikisha wanapunguza idadi ya mechi zao kufungwa. Yaani ushindi tena magoli mawili ni positive, magoli mawili clean sheet, alama tatu. Ina maana kwenye kila mechi zinazokuja sasa hivi watataka kupambana. Kuepuka kufungwa ndio kitu muhimu kwao, kwa sababu ndio kinaweza kikawabakiza kwenye ligi au even wakacheze playoff. Kwa hiyo ulikuwa ni ushindi ambao psychologically ni muhimu kwa kila mtu ambaye yuko kwenye kikosi cha KenGold na wachezaji ambao wameletwa wapi, kwa sababu walikuwa ni wachezaji ni wengi wamekuja, lakini wanakuja moja kwa moja wana instant impact kama Chirwa ambaye ana uzoefu kwenye Premier League. Nafikiri ni kitu kizuri kwao.
Asilimia ngapi za kubaki ligi huu?
Kwangu mimi 20.
Kwenye 100?
20.
Joseph Michael Nguli.
Siwaoni
Haya, kazi ni kuweza kusubiri kitu gani ambacho watakifanya kikosi cha KenGold Sports Club. Tutoke hapo KenGold. Leo hii uondo wa ligi kuu ya NBC unarejea tena ambapo kutakuwa na michezo mitatu, lakini mchezo ambao utatazamwa kugusa hisia kubwa zaidi, mnyama mkali Simba Sports Club atakuwa anasaka nafasi ya kurejea tena katika msimamo kwa kinara wa msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo Simba Sports Club watashuka dimbani katika dimba la KMC Complex saa 10 alasiri kupambana na Tanzania Prisons ambayo ipo chini ya mwalimu Amani Josia. Kumbuka mchezo huu Tanzania Prisons wanaingia dimbani wakiwa na kumbukumbu tamu ya kuchomoza na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa Football Club katika dimba la Sokoine, wakati Simba Sports Club wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Fountain Gate. Simba ipo nafasi ya pili wakiwa na alama 44, mbili pungufu ya vinara Young Africans waliopata suluhu jana dhidi ya JKT Tanzania. Unabeba taswira mbili huu mchezo. Simba wao kusaka ushindi kama kawaida yao, lakini kutaka kumkimbia Young Africans na kuwa kileleni, kuongeza pressure zaidi na wao kutuliza pressure. Michael Johnson Nguli.
kabisa. Na mechi ya mwisho wamepata sare dhidi ya Fountain. Sare ambayo baada ya ile sare unaona pia hata hali ya hewa huko mtaani, mashabiki, kulikuwa kuna vitu vingi sana vinazungumzwa. Pressure ya Simba iko juu kwenye kila mechi kwa sababu ya ukubwa wao. Lakini wanakutana na timu ambayo imetoka nayo pia kushinda mchezo wake wa mwisho. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Simba wanataka kurudi kwenye mstari wa ushindi, wakati Tanzania Prisons tayari wameshashinda mchezo, wanaona uwezekano wa kushinda mechi upo kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya katika mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo si mechi rahisi, ingawa Kuna rekodi za mechi, kwa maana timu fulani ikikutana na timu fulani, rekodi zinaweza kuwa ziko mbaya zaidi kwenye timu fulani, lakini rekodi pia hazina maana kwamba mchezo wa baadaye pia utakuwa wa aina gani. Ingawa rekodi pia huwa zinachukua nafasi kwa kiasi kikubwa.
Hapo hapo tuziangazie rekodi za Simba na Tanzania Prisons pindi ambapo wakikutana. Rekodi zao zipoje katika michezo ya ambao wamekutana? Mnyama mechi ya mwisho Simba alipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Tanzania Prisons, lakini mchezo unaofuata Simba alikubali kichapo cha mabao 2-1. Mchezo huu nakumbuka ulichezwa katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Lakini mechi nyingine Simba alichomoza na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini Simba alipata ushindi wa mabao 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons, wakati mechi nyingine Simba alipata ushindi wa bao 1-0. Rekodi zinaokataa Tanzania Prisons katika michezo mitano ambayo ameweza kukutana, Prisons ameshinda mchezo mmoja, wakati michezo mingine yote amelala yo michapo katika michezo minne. Tuangazie ujio wa mwalimu Amani Josia na kikosi cha Tanzania Prisons. Mchezo wake wa kwanza amepata ushindi mbele ya Mashujaa, anakutana na mnyama mkali Simba. Jana alizungumza akisema ni mechi ngumu ambayo unahitaji wachezaji kuwa sawa kifikra, kimbinu kuikabili mnyama Simba, na wao wanaijua ubora wa Simba.
Ya kabisa, na Simba itakuja na inatoa 100% kupata ushindi wa alama 3. Yaani ni kitu ambacho kwa Tanzania Prison inatakiwa ifanye kazi kubwa. Yaani kwanza ukiwa timu kama Tanzania Prison unaangalia uhalisia wa kushinda hii mechi upo. Angalia tunaweza tukawa realistic tukapata hata alama moja, kitu ambacho Fountain Gate waliweza kukifanya, japo ilikuwa ni unfortunate kwa Chasambi, unaweza ukasema kwa sababu wao create zile chances nyingi mno za kuconvince walistahili kupata sare, lakini kwa Tanzania Prison wanatakiwa wajue namna gani wanaweza wakazuia Simba wasitengeneze nafasi, magoli yasipatikane, kwa sababu hiyo ndio itakuwa njia pekee. When it comes to defending, Simba ni timu ambayo ni nzuri kwa sababu kwenye msimu huu ni ngumu sana. Aina ya magoli ambayo wamefungwa mengi ni ya nje ya boksi, na wamekuwa na bahati mbaya, wamejifunga magoli mawili mechi ya Coastal Union, magoli mawili yalikuwa ni nje ya boksi ambayo of course unaweza ukamlaumu Pin-Pin Camara, lakini hii ndio imekuwa Simba kuifunga kwenye zile nafasi, unatengeneza nafasi za open chances, unaenda unaifunga Simba, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo unatakiwa ujue namna gani unaweza ukawazuia kina Kibu Dennis, kina Mpanzu wasitengeneze nafasi za kutosha. Hiyo ndio itakuwa njia pekee, lakini otherwise itakuwa ni game ambayo kocha anawaambia wachezaji tujaribu kupunguza idadi ya magoli kama inawezekana, na kama tunaweza tuhakikishe tunaweza tukapata alama moja, kwa sababu tukisema tucheze mpira wa kufunguka, tutengeneze nafasi, Simba watakuja kuanzia dakika ya kwanza wanataka goli, na kama ulimsikiliza Fadlu alikwambia tunataka tufunge goli mapema kabisa ili tuwapoteze kabisa kwenye mchezo, sababu ukifunga goli la mapema hao wakikaa nyuma tena watakuwa wanasema hao watakuja tena kutufunga, itabidi na sisi tuondoke twende tutafute goli, kitu ambacho kitaipa Simba advantage nyingine ya kutafuta kuongeza goli na kuongeza goli lingine. Kwa hiyo ukiwa coach wa Tanzania Prison ni mechi ambayo unafikiria sana tunaingia vipi, lakini muhimu ni kuiheshimu Simba, na kama unaweza ukakaa nyuma ukalinda vizuri, yani ukatengeneza defensiveness compact ya hali ya juu, unaweza ukapata hata alama moja.
Nimeona Tanzania Prisons ujio wa Adamu Adamu, nyota wa zamani wa Mashujaa Football Club, ametolewa kwa mkopo kutokea Azam FC. Anaongeza kitu mbele ya Tanzania Prisons katika safu ya ushambuliaji yao ambao Samson Bangula tunajua ni majeraha, ana majeruhi, lakini nyuma Ezekiel Mwashirindi, Mwamita, Segeja, kuna hali fulani kama inaongezeka morali ya kikosi cha Tanzania Prisons kwa sasa chini ya Amani Josia, na hata jinsi ambavyo golikipa Sebusebu Samson alivyocheza mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa, kuna moja alifanya save tamu sana, double saves. Unaona kama kuna morali fulani imeongezeka tofauti ilivyokuwa inacheza chini ya Mbwana Makata.
Yes, imeongezeka. Nafikiri wakati mwingine inategemea na mwalimu ambaye anawafundisha wachezaji. Mbwana Makata si mwalimu mbaya, ni mwalimu mzuri, ana rekodi nzuri pia kwenye ligi. Ana rekodi nzuri pia ligi daraja ya kwanza ambako amezipandisha timu kadhaa. Lakini kuna wakati wachezaji wanaweza wakafika wakaona mwalimu anachotuambia inawezekana hayuko sahihi. Hayuko sahihi kwa sababu kila tukienda kukiapply kwenye mechi hatupati kile ambacho sisi tunahitaji. Sasa huwa kuna kitu kinapungua kwa wachezaji kwa mwalimu wao kwa maana ya imani. Sasa ile imani ikishapungua, Maana yake hata performance ya timu pia inaathiri. Kwa hiyo angalia mwalimu Josia amekuja amepewa timu, aina ya kikosi ambacho amekuwa akikitumia. Tanzania Prisons ni moja kati ya timu ambayo ina baadhi ya wachezaji ambao wamekaa muda mrefu sana. Sasa mwalimu lazima ujue namna ya kuwatumia, namna ya kubadilisha kikosi, namna ya nani anaweza kaanza, nani anaweza kabaki nje, bila kuleta yale wanasema ule mgawanyiko kwenye kikosi. Unajua mwalimu anaweza akaja akamwambia Msumi, bana sasa hivi wewe nafikiri utakuwa unacheza dakika 10 tu za mwisho, hebu ngoja nianze na fulani. Ukajikuta wewe kidogo unajiona kama sasa sio sehemu ya timu, na unajikuta unaweza kaanza kuleta ule mgawanyiko kwenye timu kwamba sasa inakuwaje mimi mwalimu amekuja ananiweka bench. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo mwalimu anatakiwa kuvifanyia kazi kwenye kikosi, na amefanya vizuri, na unaweza kuiona pia timu angalau inaamka kwa sababu ina Adamu Adamu, ina Kevin Kiduku pia yuko pale.
Sawa.
Ni timu ambayo angalau sasa wameleta damu ambazo kidogo zina
Inasaidia kuongeza morali na kikosi.
yes.
Sawa, mchezo mwingine leo wa mapema, Mashujaa Football Club, wazee wa mapigo na mwendo, wao watapambana na kikosi cha Coastal Union Wanamangushi kutokea barabara ya 11 jijini Tanga. Kumbuka Mashujaa wanaingia katika mchezo huu baada ya kutoka jijini Mbeya ambapo walipoteza kwa kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Tanzania Prisons, lakini wenyewe Coastal Union Wanamangushi wao wanaingia katika mchezo wa leo katika dimba la Lake Tanganyika wakiwa na kumbukumbu tamu ya kupata ushindi wa mabao 2-1 mbele ya JKT Tanzania. Kumbuka Mashujaa FC ipo nafasi ya 11 na alama zao 19, wakati Coastal Union ipo nafasi ya 7 na alama 21. Kuelekea mchezo huu, makocha na wawakilishi wa wachezaji kutoka timu zote mbili wamezungumzia kuhusiana na mchezo wa leo.
Sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri, wachezaji wako vizuri, pamoja na kupoteza mchezo uliopita, lakini tumejipanga vizuri. Lakini kikubwa zaidi tutaingia kwa kuheshimu Coastal Union. Tunafahamu ni timu nzuri, timu yenye wachezaji ambao wamejitoa zaidi, tunaona timu yenye vijana, na ukiangalia vile vile wana mwalimu mzuri, bila shaka nao umeongeza morali kubwa. Lakini yote yote tunachohitaji sisi ni alama tatu, na kumbuka tuko nyumbani, tunataka kuona kuwa tunaondosha ile ambayo machungu ambayo tumeyapata katika kipindi cha nyuma, mechi mbili mfululizo kupoteza. Kwa tuna imani mechi ya Coastal Union tunakuja kwa namna mikakati ambayo tuhakikishe tunapata alama tatu. Kila kitu kimeenda sawa. Baada ya kupoteza michezo miwili tumefanya marekebisho yote katika nyanza zote ambazo tunaziona zilikuwa kidogo haziko sawa. Kwa kikubwa zaidi sasa ni vijana wenyewe ambao tumewachia majukumu kwenda kuwafanyia kazi.
Kama Mashujaa tumejiandaa vizuri na tunawaheshimu Coastal. Ni timu nzuri, ni timu ambayo ina vijana wengi ambao wanapambana, wana nguvu. Kwa hiyo mechi haitakuwa nyepesi, hata kama tuko nyumbani mechi itakuwa ngumu. Kwa sisi kama sisi wachezaji inabidi tujitoe 100% kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu yetu kupata matokeo.
Na wachezaji wako katika hali nzuri, hatuna matatizo kambini kwa sababu wachezaji wote wako na hali nzuri. Kikubwa tumesafiri toka mbali, tunajua kabisa tumekuja Kigoma kupambana na tunaiheshimu sana timu ya Mashujaa, ni timu nzuri. Nadhani maandalizi yao mazuri. Na michezo miwili iliyopita ni kwamba sisi tumetoka angalau kupata pointi, pamoja kwamba hatujaweza kucheza vizuri, lakini wenzetu walitoka safari ya kupoteza na wako katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunaheshimu maandalizi yao na sisi vile vile tumejiandaa tukizingatia tunatoka safari ya mbali sana na tumetumwa na wanamangush kuhakikisha tunaitetea timu na kuwaletea pointi turudi nyumbani.
Tutafuata plani ya mwalimu tuliofundishwa, tupambane ili tupate matokeo. Mechi ni ngumu, lakini tuna imani Mungu atatusaidia tutapata ushindi. Sababu tuko ugenini. Kikubwa ni pointi tatu, kwa tunapana hamasa ili tupate hizo pointi tatu. Wachezaji wenyewe.
Mchezo kati ya Coastal Union ambao wapo ugenini mbele ya Mashujaa. Ni mbinu za makocha wawili, Juma Mwambusi pamoja na Mohamed Abdallah Baresi, makocha ambao wamejipambanua katika ligi kuu ya NBC. Naona ni mpira wa kupishana sana kwa timu zote mbili. Yani hakuna kutulia kusema kwamba ni mpira wa kupishana, tupishane yoyote tutapata ushindi.
Yeah, na Coastal wamekuwa kwenye kiwango kizuri sana. Yaani wanapanda kila msimu na zile nafasi za juu ni kama wanazitaka tena. Kwa hiyo inaweza itakuwa mechi nzuri. Mashujaa ni timu ambayo ni shindani sana kwenye ligi kuu na bahati mbaya sana wametoka sare nyingi. Hizi sare maybe wangezitani, maybe hata nusu ya hizi sare zingekuwa ushindi, labda wangekuwa kwenye nafasi za top 4. Kama unavyosema, Hakutakuwa na ule uoga wa kwamba eti sijui tukae tumsubirie huyu, lazima watapishana wote, kwa sababu wote wanaona tunawezana na ni makocha ambao wote wana experience ya mpira wetu. Kwa hiyo nafikiri moja ya mechi ambazo zitakuwa nzuri ya kuangalia leo ni hii mechi, kwa sababu kwa namna nyingi wachezaji wote Coast wako kwenye kiwango kizuri, Mashujaa na wenyewe wana sio wabaya kiasi hicho, japo ndio kama nilivyokuambia sare zimewaweka kwenye nafasi ambayo kwangu mimi naona walikuwa wanastahili kuwa zaidi hapo, lakini kwa Coast trend yao ya matokeo kwenye mechi tano zilizopita sita, wamekuwa very strong team ukicheza nayo, sio timu ambayo ilivyoanza, sababu walianza vibaya hadi wakamfukuza David Ouma na ilichukua muda wao kuanza kurudi kwenye track nzuri, lakini sasa hivi kila ukitazama mechi za Coastal Union wanavyocheza, wanacheza ni kama wanahitaji kushinda, wanacheza ni kama
Ubora wao Coast upo wapi?
nafikiri kitu ambacho Mwambusi amekitengeneza, kwanza ameshughulikia defense line yao, sababu wakati ligi inaanza walikuwa wanaruhusu mno magoli na ndio maana David Ouma akafukuzwa. Lakini pia kwenye kubalance between kwenye ukiwa una timu ambayo ina washambuliaji hatari, unaweza vipi ukazuia usiwe unapoteza mechi? Kwa hiyo ni vizuri una get away na kushinda goli moja, goli mbili, unapata ushindi. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo ni credit kubwa kwa coach kuweza kutengeneza timu ambayo haishindi magoli mengi sana, lakini bado inapata ushindi na inaondoka na clean sheet. Hicho ndio kitu muhimu sana
Ingaji Coast pia wamekuwa wanaruhusu mabao, yani kwamba wanashinda ushindani bao 2-1 2-1 2-1, lakini safu yao ya ulinzi na imempoteza Mukrimu Isa ambaye alikuwepo kwa mkopo ameelekea Dodoma Jiji.
na ndo
Mtu kama Ernest Malonga ambaye naye kwa anacheza kama winga mlinzi mwingine ameondoka.
Na kitu ambacho la season ndio ilikuwa timu ambayo ilitoa clean sheet nyingi. Kwa hiyo walivyoanza msimu ilikuwa ni tatizo la msimu nzima. Sasa sijui ni kipi kilitokea. Timu ambayo ilikuwa ina defense line bora imeanza msimu haina defense line nzuri. Na ndio maana nasema kitu ambacho Mwambusi amefanikiwa kukifanya ni kuleta balance. Hata kama tunashinda kwa idadi ndogo ya magoli, lakini bado sisi haturuhusu magoli mengi. Kwa kuruhusu idadi ya goli moja moja kila mchezo unashinda mbili, for me is okay. Sidhani kama kuna shida sana.
Sawa, tutoke hapo kwa Coastal na Mashujaa, tutazame wana Super Nkurukumbi baada ya kutokuwepo katika dimba la Kaitaba, hatimaye wanarejea sasa chini ya kocha Melis Medo, ambapo leo watawakaribisha Tabora United chini ya kocha Anset Makiadi. Kagera Sugar ambao wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa na kumbukumbu tamu ya kupata sare ya bao 2-2 dhidi ya Singida Black Stars, wakati kikosi cha Tabora United chini ya Anset Makiadi wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa na kumbukumbu tamu ya kupata ushindi wa bao 2-1 mbele ya Namungo Football Club, the Southern Killers. Mchezo huu unachezwa katika dimba la Kaitaba saa 1 kamili usiku, na tusikize wawakilishi wa timu zote mbili kuelekea katika mchezo wa leo wamezungumza.
Nafasi tuliyopo tunaiona na tunajaribu kuwatengeneza wachezaji wetu kiakili, kwa sababu sehemu zingine zote wako salama, physically wako fiti. Tunajaribu kutengeneza mentally ili tuone kama, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unahitaji akili sana sana. Kwa hiyo tumewapa maelekezo ya kutosha, tunajaribu kupigania timu yetu tutoke huku tulipo tusogee juu zaidi. Mpira sehemu kubwa sana tunategemea mashabiki. Tunaomba mashabiki wetu wa Bukoba kuja kwa nguvu, kutia hamasa, kwa sababu watakuwepo nje, wataongeza hali fulani kwenye timu yetu, watawafanya wachezaji wetu wahisi kwamba kuna watu nyuma yetu, lakini tukiwa sisi tu peke yetu hatuwezi. Na tunawaomba sana wajitokeze kwa wingi, watusapoti, tupambane wote katika vita hii ya kuibakiza timu katika ligi kuu.
Inaenda kuwa mechi nzuri upande wetu. Tunaamini tunaenda kupata matokeo mazuri ambayo nahisi wana Kagera wanaenda kufurahi nayo. Kikubwa walimu wameshaona, maana walimu ndio wanaona makosa ambayo tunayafanya. Wameyafanyia marekebisho sehemu yetu ya maandalizi, tunaenda kuwa bora zaidi ya mechi ambayo ilipita. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kupata matokeo mazuri kwa maana kwamba sehemu tuliopo sio sehemu salama. Wana Kagera wakiendelea kusupport, wakiendelea kuja kwa wingi kwa ajili ya kusupport timu yao, tuweze kupata matokeo mazuri. Wakiangalia katika table hatuko sehemu nzuri. Kwa endelee kusupport, naamini mpaka mwisho kila kitu kitakuwa vizuri.
Il nous a permis d'effectuer un long voyage où on était épargné dans des accidents et incidents. Donc c'est la première des choses que je ne peux pas échapper avant d'aborder le sujet du jour. C'est un match très important pour nous, aussi pour Kagera. Une très bonne équipe que j'ai vu jouer il y a de cela 3 jours, si je ne m'abuse pas. Ils ont joué Singida, il y a un très bon dynamisme. Donc c'est un match à prendre au plus grand sérieux. Et de notre côté aussi, on vient d'une victoire et on a besoin d'enchaîner une autre, pourquoi pas.
Tunakuja kucheza mchezo mgumu na Kagera Sugar, kweli hawana matokeo mazuri, lakini sio kutokuwa na matokeo mazuri ina maana hawachezi vizuri, wana timu nzuri. Kwa hiyo tumekuja pia kwa tahadhari lakini yote kwa yote tutasikiliza maelekezo ya mwalimu, lakini mashabiki wa Tabora United waendelee kutuombea.
Lengo letu kuja hapa kupata pointi 3.
Abdallah Seseme, nyota wa zamani wa Simba pamoja na Kagera Sugar, anarejea katika dimba la Kaitaba ambapo amepazoea sana kucheza. Anicet Makiadi ameongea pale
French.
Kifaransa, inanikumbusha jinsi ambavyo aliyewahi kuwa afisa uhamasishaji wa Young Africans Antonio Nugas, wakati Carlinhos Kamo ametua akaongea Kireno pale, akamwambia anafurahia sana ujio wake hapa nchini. Na mwalimu anasema kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana na amejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho.
Unaongea zile basics ambazo unahisi mtu yeyote anaweza
Basics
Anaweza
akaongea.
anaweza akaongea.
kuzungumza.
Na Kagera Sugar katika michezo 7 hajapata ushindi, na hii ni michezo ambayo Kagera Sugar ameweza kuicheza dhidi ya Singida Black Stars sare bao 2-2. Young Africans alikubali kichapo cha bao 4-0, alikubali kichapo nyumbani cha mabao 5-2 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Alipata sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo Football Club, alitoka suluhu dhidi ya Tanzania Prisons, alikwenda sare ya bao 1-1 dhidi ya Mashujaa, alikubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Azam Football Club. Kagera Sugar ipo nafasi ya 15 na alama 12, wakati Tabora United ipo nafasi ya 5 na alama 28 mpaka hivi sasa. Ni mchezo wa aina gani? Melis Medo anatamani kucheza timu yake, wakati ukitazama Anicet Makiadi anatumia nguvu, anatumia mawinga, anatumia cross, timu inapata magoli kupitia hapo.
Yeah.
Utaona Andy Bikoko atapiga heda kama dhidi Offen Chikola, Offen Chikola atapiga cross,
Makambo yupo.
Yes.
Faliha Ondonga atapiga cross, Makambo yupo, no problem.
Pressure zaidi iko kwa Kagera kwa sababu wa kwanza wako nyumbani. Unapokuwa nyumbani mara nyingi mazingira huwa yanakubeba na una watu wako, kwa maana mashabiki wanatarajia kuona mchezo ambao ni positive kwao. Kuna improvement za kutosha sana, yani kubwa sana kwa Kagera.
Kwa Kagera, especially game ya mwisho dhidi ya Singida Black Stars.
Game ya mwisho dhidi ya Singida Black Stars, hata hiyo game ambayo walitoka sare ya Tanzania Prisons, walitoka 1-1 ilikuwa kitu kama hicho. Kilichobadilika kwa Kagera sasa wanaanza pia wanacheza walitoka suluhu, yes.
Tanzania Prisons walitoka suluhu
Wanacheza vizuri, wanafunga, kitu ambacho mwanzo kilikuwa kinaleta shida sana kwenye kufunga, kwa maana ya kutengeneza nafasi na kutumia. Kwa hiyo tangu amekuja mwalimu Melis Medo kuna kitu kimebadilika kikubwa sana kwa Kagera. Kwanza timu kuwa na ubora mkubwa sana kwenye defense, kumeonekana umakini umeongezeka, lakini pia kwenye eneo la kufunga, kwa maana ya ushambuliaji, kumekuwa na hiyo kawaida ya kufunga. Umeona pia kuna mechi wamefungwa 5-2. Ilikuwa sio rahisi kwenye mechi kama ile, Kagera ile ya mwanzo dhidi ya Simba kupata goli 2.
dhidi ya Simba.
Unaona namna ambavyo timu inabadilika kila wakati. Sasa wanakutana na timu kama Tabora United, timu ambayo ipo kama haipo. Yaani wana kikosi kizuri sana Tabora, wana ubora mkubwa sana Tabora. Lakini pia uzuri wapo, ubora mwingine uliopo kwa Tabora, wana watu ambao wanaweza kutengeneza nafasi na kufunga. Kwa hiyo wanajua aina ya timu ambao wanaenda kucheza nayo, lakini kwa sababu wako nyumbani na ubora ambao wameuonyesha kwenye hizi mechi za away, licha ya kwamba zingine wamepoteza, lakini unaangalia maendeleo ya kiuchezaji ya timu, unaona kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo binafsi naona watapishana sana, kwa sababu kila timu inaona kabisa kwamba tunaweza tukawafunga.
Sawa, Michael Johnson Nguli akiweza kuangazia kuhusiana na mchezo kati ya Tabora United, wananyuki wa Tabora dhidi ya Kagera Sugar na Super Nkurukumbi, na pale umemwona Temi Felix Mnyama, ni nyota zamani wa Kagera Sugar ambaye amerejeshwa kwenye kikosi cha Kagera Sugar kama kocha msaidizi pamoja na Amani Kiata akimsaidia Melis Medo. Tutoke hapo katika ligi kuu ya NBC. Klabu ya soka ya Young Africans ni miongoni mwa timu kongwe hapa nyumbani Tanzania ambayo imeasisiwa mwaka 1935 na hivyo imetimiza miaka 90. Licha ya ukongwe wake, Young Africans ina historia tamu zaidi kwenye masuala mbalimbali. Mmojawapo ambapo leo viwanjani tumefanya mahojiano na mbunge wa zamani wa Mchinga, lakini pia ni mwanachama mkongwe ndani kikosi cha Young Africans, Mudhiri Mudhihiri, mtu ambaye ana historia kubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini pia pamoja na mwisho wa siku ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili Mudhihiri Mudhihiri. Mwenzetu Hassan Hemedi Mvula amefanya mahojiano na mwanachama huyu mkongwe ndani ya Young Africans akizungumzia historia na mambo mbalimbali ndani ya kikosi cha Young Africans ndani ya miaka 90.
Historia inaitaja Yanga kwamba ni miongoni mwa vilabu vilivyochangia harakati za mapambano ya uhuru wa Tanganyika.
Ni kweli mkoloni wa Kiingereza alipokamata nchi hii mwaka 1920 aliweka masharti ya watu wasizidi 20 wanapokutana bila kibali. Sasa Wahindi akawatengenezea Khalsa Sports Club, Waarabu wakawa na Arab Sports Club, Wazungu wakawa na Kings African Rifles, wa Afrika wakawa hawana mchezo. Kwa hivyo wakikutana 20 tu wanakamatwa. Kwa hivyo Afrika wenyewe wakaamua kukutana pale Jangwani, wakaanzisha New Youngs au Jangwani Boys, na hiyo ikawapa nafasi sana wao kutengeneza watu 20 kukutana na zaidi. Na ndio hapo sasa wafanyabiashara wa Kariakoo, wa samaki na wafanyakazi makuli wa bandarini wakaungana wakaitengeneza Yanga 1926, lakini Yanga ilikuja kusajiliwa rasmi 1935. Msingi wake ilikuwa ni kumkomboa Mwafrika na kugombea uhuru wa Tanganyika, na ndio maana hata ilipokuja kuanzishwa tano mwaka 54 walijikuta kwamba chama cha kukimbilia ni chama cha mpira ni Yanga. Kwa hivyo tulikuwa na miaka 9 Yanga ikipambania ukombozi wa Mwafrika 26 mpaka 35, lakini tulikuwa na miaka 26 kutoka mwaka 1935 mpaka 1961 Yanga ikipambana na uhuru. Kwa hivyo jumla tuna miaka 35 ya Yanga kugombea uhuru wa nchi yetu.
Hii kauli mbiu ya Yanga imara ilianza mwaka gani?
Yanga imara inasemekana, sina tarehe haswa mwaka fulani, lakini toka wakati timu haijasajiliwa miaka ile ya 26 27 wenyewe walikuwa wakikutana wanaitana Yanga imara, Yanga imara, na ilikwenda hiyo mpaka 1936 Yanga imara. Lakini baada ya pale kauli mbiu ilihama. Baada ya Liwali Muhsin kutumwa na Mwingereza, liwali wa Dar es Salaam, kuiparaganya Yanga kutoka na kuitengeneza Queens Park ambayo inaitwa Sunderland. Yanga waliumia sana, lakini katika kutiana moyo wakasema bwana, daima mbele nyuma mwiko. Kwa hivyo hii haswa kauli mbiu hii ilikuja mwaka 36 na zilikuwa zinaenda pamoja, Yanga imara, daima mbele nyuma mwiko, watu wanakwenda. Na wakati mwingine walikuwa wanaimba kabisa, harambee harambee alume, yani kwamba songa mbele wanaume.
Wakati Yanga inaanzishwa, wewe unazaliwa, Yanga ilikuwa ina miaka 14 tangu kuanzishwa kwake. Ulianza kushughulika rasmi na Yanga mwaka gani, kwa faida ya watazamaji wetu?
Mimi Yanga nimeshughulika kwa maana ya nikiwa nyumbani, kwa sababu mzee wangu alikuwa kiongozi wa Yanga na alikuwa katibu wa kwanza wa tano nilivyoingia kule Lindi, Sheikh Muhammad Mudhir. Kwa hivyo kushughulika kwangu ilikuwa wakija wageni pale, mimi naosha vyombo na vizia vizia kama kumbakia vipande vya samaki vitamu vitamu vile na naendelea navyo. Kwa hivyo nilishughulika nikiwa mdogo, lakini wanachama haswa nimeingia baada ya kumaliza shule. Ya, nafikiri nimeingia kwenye mwaka 70 au 69.
Na kwa wakati huo ilikuwa ni timu ya namna gani?
Ilikuwa Yanga tayari imesha miaka 70. Yanga tayari ilikuwa iko juu sana. Iko juu, iko vizuri tu. Na wakati huo ina uhusiano mkubwa sana na Zanzibar, ina uhusiano mkubwa na African Sports ya Tanga, ina uhusiano mkubwa sana na Lindi African United ambayo wote walikuwa wafanyakazi wa bandari hao. Kwa hivyo Yanga ilikuwa imeshatandawaa, imeenea nje ya Dar es Salaam. Naam.
Mojawapo ya ajenda zako ni kuzungumzia nembo. Tunaishuhudia nembo ya Yanga Afrika.
Nembo ya Young Africans imepitia mabadiliko mara 4, lakini mwanzo wake hasa ilikuwa ni mwaka 1938, miaka mitatu baada ya Yanga kusajiliwa. Na ile nembo ya kwanza haikuwa na makorokoro mengi sana, lakini kulikuwa na rangi ya njano na kijani ambayo ilikuwa inaonyesha utambulisho wa wanayanga. Na hata walipokuwa wakienda mpirani, wanaume walikuwa wanajifunga uzi wa kijani kichwani kwamba sisi. Na ile ilikuja kama ngoa hivi, kwa sababu bendera ya mkoloni ya Union Jack ilikuwa na rangi nyekundu, nyeupe na blue. Kama unavyojua ile rangi nyekundu ilikuwa inawakilisha St. George's Cross, Rangi ile white ilikuwa inawakilisha St Andrews Cross na rangi ya blue St Patrick's Cross. Sasa Yanga wakaona rangi zile nyekundu na nyeupe zote kwao ni ukandamizaji tu, ndio wakaja na rangi yao ya kijani na njano wakaikamatia hiyo. Sasa Queens Park walipokwenda kule, kwa sababu mkoloni alikuwa ndo ameianzisha kwa nia kutaka kuiparaganya Yanga. Jambo hili mkoloni alifeli, kwa sababu wazee walivyokwenda kule Sunderland kuwaunga mkono, wakawa mchana wanashindana na Yanga, wanataniana, wanafanya nini. Ikifika usiku wazee wa Sunderland na wa Yanga lao moja kuikomboa nchi hii. Kwa hivyo si kweli kwamba Sunderland waliendelea kupambana na tano, hapana. Sunderland waliungana na tano, lakini kwa siri nje ya uwanja.
Leo tunavyozungumza, Jumanne ya tarehe 11 mwezi wa pili, Yanga inatimiza miaka 90. Bila shaka imepita katika vipindi tofauti tofauti na vipindi vigumu. Hebu tukumbushe au tueleze mapito ya Yanga kuanzia mwaka 1935 mpaka hii leo.
Mapito ya Yanga yamekuwa ya kupanda milima na kuteremka mabonde makali, kwa sababu Yanga walifikia mahali kuwa na migogoro ambapo wakati mwingine wamefikishana mahakamani mara kadhaa, lakini Yanga wamekuwa na migogoro ya kufikia mahali kutekwa timu. Nakumbuka kutekwa mahali timu ilitekwa hapa ikapelekwa Morogoro, lakini ilifikia mahali Yanga ilifukuza wachezaji wote wakaenda kutengeneza Pan Africa kule. Lakini ilifikia mahali vile vile tulikuwa na matatizo ya kiutawala ndani ya klabu. Tulifikia mahali tunatembeza bakuli uwanjani kuwachangia wachezaji wakae kwenye kambi. Ilikuwa ni jambo la aibu, lakini nitumie nafasi hii kwa kweli kumpongeza Dr. Msolo na wenzake. Katika wakati wao walianza kutengeneza, kuleta mabadiliko ndani ya uendeshaji wa klabu ya Yanga, na matokeo yake ni uongozi uliowepo sasa wa Engineer Hersi na wenzake, kwamba sasa klabu imeachana na aibu ya kuombaomba. Klabu sasa hivi inakaa vizuri. Klabu sasa hivi inaweza kusajili mchezaji popote pale, inasajili kochi muda wowote na popote pale. Lakini klabu kwa mara ya kwanza imekwenda kushiriki fainali ya kombe la shirikisho. Klabu baada ya miaka 25 imeweza kushiriki kwenye makundi ya Champions Cup, na sasa hivi kuna mipango mikubwa tu ya uwanja, hata jengo kiliangalia silo lile ambalo tulizoea. Kwa hivyo nataka niseme kwamba mapito ya klabu yamepita sehemu nyingi, lakini hivi sasa ni jukumu la wanachama sasa kuendeleza mafanikio yaliyopatikana ili tusije tukarudi kule tulikotoka.
Shukrani sana mwenzetu Hassan Ahmed Mvula kwa mazungumzo hayo maalum na Mudhihiri Mudhihiri, mbunge wa zamani wa Mchinga. Na watu wa zamani watakuwa wanakumbuka pia kulikuwa kuna bendi ya Mchinga Sound. Watu wanaojua bendi kidogo hiyo, Muumini Mwijuma, Watuguru, Robert Hega, wakina Gift Macha kidogo hawajui ya majambo, wakina Rukaiya Mbugita hawaelewi, sisi wa Kongo tunafahamu.
Ilikuwa imekamilika.
Sawa, ni historia ya kuhusiana na Young Africans ikitimiza miaka 90. Tutoke hapo kwa Young Africans tuangazie taarifa nyingine ambapo jana kulitokea taarifa ya ajali ambayo ikihusisha kikosi cha Dodoma Jiji ambapo watu watatu wamejeruhiwa kufuatia basi la Dodoma Jiji kupata ajali kwa kutumbukia mto Matandu wakati likitokea mkoani Lindi kwenye mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Taarifa iliyotolewa na Dodoma Jiji jana usiku ilithibitisha kocha ya viungo Francis Mkanula, mshambuliaji Yasin Mgaza na golikipa wa timu ya vijana Rajab kupata majeraha katika ajali hiyo. Baada ya kupata huduma ya kwanza, kikosi cha Dodoma Jiji kiliwasili jijini Dar es Salaam jana ambapo kinatarajiwa kucheza dhidi ya Simba Februari 15. Bado haijafahamika mara moja kama ajali hiyo itapelekea kusogezwa mbele kwa mchezo huo. Jana rais wa TFF Wallace John Karia pamoja na wadau wengine wa soka walituma salamu za pole kwa timu hiyo. Tunawaombea wachezaji waweze kurejea katika hali yao ya kawaida pamoja wote waliopata dhuruba kidogo. Kwa wakati huu hapa na agana na wachambuzi wangu Dickson Majaliwa pamoja na Michael Johnson Nguli. Najua maandalizi yanaanza mwezi huu, mwezi ambao una vitu vingi.
Kabisa.
Ushamwahidi mwezi wa familia, upendo.
Mwezi wa familia. Kabisa.
Sawa, tukirejea ni joto la Afrika. Hii ni Viwanjani, tafadhali endelea kuwa nasi.